Gilly Bonny Online TV.
Mwenyekiti wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo CHADEMA, Mheshimiwa Freeman Mbowe leo ameendelea na ziara yake ambayo anazunguka takriban nchi nzima, na leo yupo maeneo ya Kibondo, Kigoma, na ziara hii ameipa jina la 255, yani 255 katiba mpya. Huyu hapa Mheshimiwa Mbowe, msikilize.
Ndugu zangu wa Kibondo, kwanza kabisa namshukuru Mungu kwa sababu yenu na namshukuru Mungu kwa kibali cha kuzungumza na Watanzania wenzangu wa Kibondo siku ya leo. Huu ni mkutano wangu wa 12 kwa siku tatu ambazo nimekuwa ndani ya mkoa wenu wa Kigoma. Nitafanya mikutano mingine 20 kwa siku tatu zijazo kabla sijaondoka kwenda mkoa wa Katavi kisha mkoa wa Tabora. Nimefuatana na viongozi waandamizi wa chama chetu, wengine wakiwa wametawanyika katika maeneo mbalimbali ya kanda hii ya magharibi ya Kigoma, Katavi na Tabora. Nimeweza kuja Kigoma baada ya miaka 7 ya giza, miaka 7 ambapo tulipitia kwenye bonde la uvuli wa mauti. Imempendeza Mungu leo tuzungumze Kibondo, na kesho tutakuwa jimbo la Kasulu. Nimefarijika kwenda maeneo mbalimbali ya jimbo la Buyungu na leo jimbo la Kibondo. Japo jambo hili halikuwa katika ajenda zangu za mwanzo za kuzungumza, nimewiwa kulizungumza kwa sababu ninyi ni wazazi wenzangu, tujadili mustakabali wa nchi yetu. Ndugu zangu wa Kibondo, naomba niweke msingi kwanza wa mazungumzo yangu. Sijaja Kibondo kuzungumza na wanachadema peke yao. Kama kiongozi mkuu wa chama, nimekuja Kigoma kuzungumza na Watanzania wote wa vyama vyote, wa itikadi zote, wa imani zote. Tunapojadili mustakabali wa taifa, hatujadili mustakabali wa Chadema. Tuna discuss, tunajadili maisha yetu kama taifa. Tumetoka wapi, tuko wapi na tunakwenda wapi? Tumejifunza nini kwa miaka 60 ya uhuru wa nchi yetu? Na kwa tulichojifunza tumepata somo gani ama tunapata somo gani? Kwa hiyo kama kuna wana CCM mkutano huu, naomba wajisikie amani sana na wanisikilize Mbowe kwa makini. Kama wanabisha watanibishia kwa hoja, kama sio leo watabisha siku nyingine. Wale wa vyama vingine na wanisikilize Mbowe. Ningekuwa lengo langu ni kuzungumza na wanachadema, ningetafuta ukumbi. Lakini mikutano ya hadhara ni furaha. Mikutano ya hadhara ni uhuru wa watu. Mikutano ya hadhara ni nafasi ya watu kujifunza kwa wengine, kuwasikiliza viongozi na kuwapangua na kuwapanga viongozi kwa namna mnavyowaelewa, kisha mkafanya maamuzi ya kisiasa. Nimeoa, nina watoto, nina wajukuu.
Bado nchi yetu tunaambiwa ni nchi changa. Sasa kama Mbowe ni mchanga, hiyo mtajua wenyewe. Lakini muda sio rafiki, siwezi kuzungumza yote. Nizungumze nilichokiona Kigoma. Na ndugu zangu wa Kigoma, msijisikie kwamba nabeza, hapana. Lakini kimenifikirisha sana, nikaona nisitoke Kibondo bila kukisema hiki. Kama kuna sifa moja ya Kigoma ni kuzaa. Ni nini? Nimekwenda vijijini, nimewaangalia watoto. Kila mahali tunakokwenda kuna watoto wengi wa kutisha. Watoto ni baraka. Kwa hiyo napenda kuwapongeza kwamba dada zangu na kaka zangu, ndugu zangu, ninyi uvivu hakuna. Peoples. Yaani nimekwenda huko mpaka nikachanganyikiwa, nikasema watoto wengi, lakini jambo moja, wana afya. Wana nini? Mkoa huu mmejaliwa mkoa wenye bahati kubwa, sio mkoa wa njaa. Huu ni mkoa wa neema ya ajabu. Kwa wazee mna nguvu, kwa mama mna nguvu, chakula sio shida. Basi balaa lake anajua Mungu. Lakini nikafikiri kitu kimoja, na hapa naomba mnisikilize kwa makini. Uzuri siku hizi dunia iko kiganjani. Una uwezo wa kupata taarifa zozote za dunia na takwimu mahali kokote, kama una simu au una kompyuta. Nilivyoona idadi ya watoto wa Kigoma, nikaanza kufanya wakati katikati ya mikutano na nikiwa angani, najaribu kutafuta takwimu za Kigoma zikoje. Nikaomba na makamanda wangu wanisaidie kufanya utafiti wa haraka haraka, jambo ambalo linanituma niseme leo Kigoma, niondoe dukuduku langu. Watoto ni hivi, utajiri wa taifa linalojitambua wa kwanza ni idadi yake ya watu. Taifa lolote linalojitambua utajiri wake namba moja ni idadi ya watu wake. Tulipopata uhuru, mbona wengine tuliokuwepo tulikuwa watu hatufiki milioni 8 Tanzania. Tumepata uhuru tuna watu milioni 7 na kidogo. Mwalimu Nyerere wakati ule akasema ili tuendelee tunahitaji vitu vinne: watu, ardhi, siasa safi na uongozi bora. Watu tuliokuwa nao ni milioni 7. Leo Watanzania tuko milioni 64. Angalia uzao wa miaka 60, tumetoka milioni 7 tumekwenda 64. Huu ndio utajiri wa msingi wa kwanza wa taifa lolote. Ndugu zangu wa Tanzania, mnaweza mkawa hamjui, kwenye bara la Afrika nchi ya kwanza kwa idadi ya watu nchi ya Nigeria, ina watu milioni 221. Nchi ya pili ni nchi ya Ethiopia, ina watu milioni 124. Nchi ya tatu ni nchi ya Misri, Egypt Kiingereza, ina watu milioni 101. Nchi ya nne ni jirani zenu wa Kongo, wako milioni 96. Nchi ya tano ni Tanzania, ina watu milioni 64. Nchi ya sita Nchi ya South Africa ina watu milioni 57. Inayofuata ni Kenya milioni 51, 52. Sasa kwa nini nazungumza maneno haya? Tumeongezeka, tumefika milioni 64, tunakosea wapi? Nitatoa mfano wa Kigoma basi. Ili idadi ya watu kwenye nchi ikawe baraka kwa nchi yenyewe, ni lazima wananchi wake waweze kuendelezwa, waweze kuelimika, waweze kuwa madini ya nchi yao. Utajiri wa nchi una mambo mawili. Kuna mazao ya asili ambayo Kiingereza wanaita natural resources, dhahabu, maziwa, mbuga za wanyama, milima, ardhi, sijui almasi, misitu, wanyamapori. Hizi zote ni rasilimali za asili, lakini upande wa pili kuna